Ponya kupitia mikono ya mitume. Basi kabla haujaja toa 200,000 weke kwenye bahasha, sadaka ya kumuona mtume. Kama hujaona tembea. Na Mwanza ipo sana. Ili upate upako wa nabii madhabahuni unatoa sadaka. Sasa niulize, kuna upako wa nabii na wa Mungu, upi muhimu? Wa Mungu. Wa nabii haufai kama sio wa Mungu. Wageni karibuni kwenye semina. Ndio ujumbe ulio kwenye semina hii. Kama una girlfriend uache, boyfriend uache. Kama umeanza kucheza mitaani acha. Mambo ya ovyo achana naye. Yesu yu karibu kuja. Dalili zinaonyesha. Nasema kanisa liko ukiwa, unakuja hiyo laki ukienda unaitoa, anakupa upako wa kipepo kwanza. Upako wenyewe ndio utakutesa. Utarudi kwake, atakuambukiza roho alionayo ya kipepo. Haya yapo Tanzania. Tatizo, kanisa liko mwilini, liko ukiwa, ni nyumba iliyoachwa na Mungu. Wanacheza nyimbo 600 kwenye kinanda. Nani kama wewe unamaliza? Sifa uinuliwe, Mungu haji. Mungu hawezi kuja kwenye dhambi. Na mahali palipojaa uasi na fitina za kila namna na milumbano. Mungu anakaa mahali patakatifu na penye amani. Showe mnabandikwa tu mikono, mnasukuma huko, wengine wanatega, siku hizi wanakusukuma huko, unabinuka, wakiona hujaanguka wanakurudia tena. Ndio mambo yanayoendelea sasa kwenye huduma. Wanafikiri umaarufu ni kukuomba mpaka ubinuke ndio umaarufu wenyewe. Mimi natamani kanisa ambalo Pastor Jessica amesimama kwenye mkutano kule, ananyosha tu mkono, anasema naamuru viwete waanze kwenda zao, alafu wanaondoka. Hata hiyo hamsemi amen, kwa sababu mnataka msukumwe na nini? Tunataka kanisa ambalo anakuja binti amemjaa Yesu au kijana wa kiume na yuko peke yake, anainua mkono anasema tangu sasa nimeingia Mtwara, nafunga roho ya zinaa duniani na mbinguni, imekwisha. Pumba. Toka katika dunia hii. Nabakiza Mungu katika nchi ya Tanzania. Inatakiwa iwe hivyo. Sio mbuzi mbuzi tu kanisani. Tamaa tamaa tunaangalia nani acheze vizuri nimuone. Hizo huduma zimepitwa na wakati. Za vijijini zimeisha. Tumeingia kwa Yesu. Mji mkuu wa Yerusalemu mtakatifu mpya ndio tunaenda. Mambo yake ni ya kimbingu tu. Tunatarajia kuona kizazi cha mhubiri mmoja kijana kutoka madhabahu fulani anaingia tu kwenye mkutano, anatoa tangazo, wavuta bangi wa Arusha mje leo, na wataka hapa wanywa gongo, watumia sigara wote, na wataka hapa, na wataka watumia vodka, viroba, na watakeni hapa tena, nawapa amri. Alafu ile roho unazungumza na wapiga huko, unaona wanakuja na viroba mifukoni, wanakimbia kuja kwenye mkutano. Hilo ndio kanisa. Vitu vya ovyo ovyo hivi vitu kupiga vifua na nini tuachane navyo. Kanisa liko vibaya, ukiwa imechoka. Atokee mtume ambaye au nabii ambaye ana moyo wa kimungu, moyo wa kimungu, aseme nahitaji kuwaona mayatima na wajane leo. Manabii wote waliwaita wajane mayatima na kuwafariji. Hawa wakwenu wanatoa pesa mpaka kwa wajane na mayatima na kuwapiga, mpaka wengine wanazini nao mambo ya ovyo. Lipo mwilini, liko ukiwa. Nao wanawaahidi mafanikio batili na bandia. Unaelewa eh? Umekaa tu unang'amua injili ya mafanikio mwanzo mwisho, baraka. Unatoka hapo mpaka kazi imeisha, au wamekufukuza kazini, nyumbani umefukuzwa, unataka kuishi kwa jirani. Huko anakuambia baraka, mafanikio kila mwaka. Ukitoa sadaka 50,000 itakuwa hivi. Umetoa zote mpaka ukauza kila kitu, bado hakuna kinachoendelea.
Huwezi kuona unachotea maji kwenye gunia. Mwajua gunia, unaweza kuchotea maji kwenye gunia? Sasa ndio kanisa linachotea maji kwenye gunia. Wewe mafanikio batili, alafu bandia bandia hayakupi amani maishani mwako. Nataka nikwambie, Bwana akikubariki na gari linakufanya uwahi ibada kuliko wengine. Point. Linakufanya usichelewe nyumbani eti ulikuwa unapika. Linakufanya ujue umerahisishiwa jinsi ya kumtumikia Mungu. Leo mnapokea alafu mnaacha njia, mlitoa kwa nani? Unasema alinibariki na mchumba. Kama alitoka kwa Mungu amekupa, ndio safari ya ufalme inanogea, inakaa vizuri. Faida kwenye ufalme. Danganya tu Mungu alisema niliota ndoto. Tuangalie tunaenda wapi. Baraka tu, mafanikio. Akishachumbia tu amefungishwa hapa ndoa, ndio umuone ibada, ndio mikesha haji, hamna lolote. Ukimuuliza Bwana aliniambia, alinipa kabisa mkononi. Mkononi. Basi angekupa kwenye macho badala ya mkononi. Wache mchezo. Ndio kanisa liko ukiwa tu manabii wanawatabiria hivyo tu, wanawaambia mtabarikiwa, mtainuliwa, hey, utazaa wanne, ataitwa fulani. Sikiliza, watu wanamwacha Mungu. Nataka nikwambie kitu ambacho Mungu humkabidhi mtu kama baraka. Acha mafanikio hiyo, pumbavu, tuache huo mafanikio. Baraka zinamfanya mtu atembee na Mungu na kuifanya kazi ya Mungu. Wachungaji, chunguzeni kwenye makanisa hayo. Kama mtu anasema kwamba ni Bwana amenibariki, utaona anaimarika kiroho na kuzidi kumtumikia Mungu. Ukiona anatoka nje ya njia, hivi vitu si Mungu amevileta. Na kuonya. Ukitaka kujua baba yetu wa imani Ibrahim, tujifunze kwake. Alipotoka kwao Haran, alitoka ameacha vitu alivyokuwa navyo. Alipoenda nchi aliyoenda, alibarikiwa huko. Na huko ndiko Abraham aliishi kama rafiki wa Mungu. Na huko ndiko Mungu alimwambia naenda kutengeneza Sodoma na Gomora. Na ndiko Lutu aliokolewa. Ina maana kadiri Ibrahimu alivyozidi kubarikiwa maishani mwake, ndivyo alivyomsogea Mungu na kuwa rafiki yake.
Amen.
Leo nimetatua fumbo. Hii mnadanganya danganya, oh nini, nimepokea gari, nimepokea shamba, uwanja, na Bwana amesema huyo na mke wangu, mume wangu, alafu ibada kati, mkesha hamna, katikati huji, ukija ibada unapima saa, unatuambia umebarikiwa. Acha huni katika ibada. Anayebariki watu ndiye anayeabudiwa, sio baraka zenyewe. Manabii wamewadanganya sana. Eti alafu ukishangaa wanakuambia mambo hayo, alafu pia hawakuambii kuingia mbinguni, hawasemi tena na hilo. Yaani uone unaliwa kote. Huku unaambiwa vitu hivi, baada ya hapo tena hawaambiwi habari za mbinguni. Wala utakatifu hakuna, hata Yerusalemu mpya hawafundishi. Siku ya Bwana hawaifundishi. Kuja kwake kurudi hawafundishi. Na umekaa unasema ukumbi wa manabii. Ameniambia nilionya kanisa hili, manabii wamewadanganya. Yesu akasema waliomtangulia walikuwa wao waongo. Wametangulia kusema tu vitu vya ajabu. Hapa tunasafisha njia ya huduma ya manabii pia, kwa sababu imeshaharibiwa. Watu hawaamini tena manabii wapo wa kweli, kwa sababu hiyo njia ilivurugwa. Walikunya huko, wakakanyaga, wakakojoa huko, wakatupa huko sanda za maiti na kila kitu, alafu wanapita huko huko na watu. Sasa inabidi uje uondoe hiyo njia, utoe sanda za maiti, utoe uchafu, utoe mipira ya zinaa huko, kila kitu utoe, alafu tena upitishe njia nyingine. Ni kazi. Nilikwambia mpaka sasa sijahubiri Tanzania, natengeneza njia iliyoharibiwa tu peke yake. Maana kuhubiri bado huko ni kuandaa njia. Tunasikia kesi za uzinzi tu, kesi za wake za watu kuchukuliwa tu, ndio kesi zinazoendelea.
Nisikilize, anasema tena, nabii wa Bwana hakuhubiri vitu vifuatavyo. Unaweza kuandika, nabii wa Bwana hakuhubiri: moja, mafanikio na baraka. Richard, umesoma kwenye Biblia yako ukanipatia hata mmoja? Hayupo. Hawa wametoa wapi injili zao? Happy. Wametoa wapi? Kwa shetani, sawa? Wamelete eti kanisani. Manabii wa Mungu hawakuhubiri utajiri na vitu vya dunia. They never. Nataka nikuulize swali jepesi. Eti kijana, wewe umevaa t-shirt ya Kenya, ni Mkenya inawezekana. Swali ni hili, sawa? Sawa? Mtu aje akupe chapati nyingi imepikwa vizuri, chapati nyingi zimerekebishwa na warekebishaji. Haleluya. Nimesema hakuhubiri mafanikio na baraka, wala hakuhubiri utajiri na vitu vya dunia. Wewe mnasikiliza Kiswahili, speaker inaongea kwa nguvu. Alafu akwambie, akuonyeshe njia nyembamba hii hapa, amekutengenezea vitu vizuri, chapati na vingine vizuri. Alafu akwambie kuna hiki, alafu kuna cha pili hapa. Kuna njia nyembamba imeenda hivi inapita mlima, alafu baadaye kuna Yerusalemu mpya itokayo kwa Mungu. Utachukua kipi? Soma nijibu. Soma tu jibu. Yeye kwa sababu hamjui Mungu anasema itategemea. Umeelewa point? Wapo Tanzania pia hao, usijali, utaokoka tu. Nani mwingine ni mchague? Mgeni wa mwisho huko. Wewe mgeni wa mwisho mwenye nywele ndefu ile. Mpigeni makofi. Amesema atachukua hiyo njia nyembamba, alafu mbele imeandikwa mji mpya wa Yerusalemu.
Amen. Amen.
Yes. Kuna nguvu katika maamuzi pia. Yaani mtu huamua anachokitaka. Uamue kufa au uishi. Ndivyo ilivyo. Wamekuja wote kwa pamoja. Huyo akasema inategemea, huyo amesema njia nyembamba. Ni maamuzi pia katika moyo. Anafikiria nini sasa hivi? Hazina iliyo ndani inazungumza. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana yake nimemwambia aokoke kwa maana halisi, nimemwambia aokoke. Aichukue njia nyembamba iendayo uzimani. Nabii hakuhubiri mafanikio na baraka, utajiri na vitu vya dunia. Ilikuwa ni marufuku haji. Unajua kuna manabii wengine hata kusikiliza ilikuwa ni vigumu, kama Yeremia. Anaanza ukurasa kama sura ya 23. Tubuni, geukeni. Upanga, mauti, sijui nini, anamaliza. Tena 24 anaanza, mtaangamizwa, Nebukadneza anakuja, majeshi anakuja, anamaliza. Akitoka hapo, mtiini Bwana, msipomtii atawapeleka utumwani. Yaani aliyokuwa anaongea mpaka unaweza ukachoka kusikiliza. Hakuna jema, hakuna utapata gari kesho, haikuwepo. Na hao ndio manabii wa Jehova. Unaposikia kitabu cha Ufunuo kinasema tutawaona manabii watakatifu, hao ndio tutawaona. Akina Hosea, Habakuk, Nahum, Hagai, Malaki, Isaya, Ezekiel, Yoeli, ndio tutawaona, Elisha, Elia, Musa, Samueli. Wale watu vina nasema ni nguzo za imani, minara ya imani, ndio tutawaona kwenye ufalme. Hao kwenu subiri kama utawaona, subirini. Ukifika ukamwona ujue umeingia kuzimu. Sio mbinguni.
Amen. Amen.
Yaani ukamshtukia huko, basi jua na wewe ndio sasa kumekwisha hivyo, na kuzimu na wewe umeingia. Maana hawapatikani mbinguni. Biblia inasema holy prophets, manabii watakatifu. Ndio wale walimtokea nani Yesu alipokuwa kwenye mlima wa mageuzi. Akatoa Elia, vazi la utukufu linang'aa. Wanafunzi walipoona macho yanadidimia. Akasimama Elia upande ule mwingine, anang'aa. Yesu akabadilishwa. Mazungumzo yakafanyika kati ya Musa akakabidhi Torah kwa Yesu. Sikiliza hiyo hesabu ipige vizuri.
Amen.
Akamwangalia Eliya, nabii aliyetisha katika vizazi vyake. Nampenda huyu nabii.
Amen.
Alishusha moto na kuwachinja manabii kwa upanga.
Mm.
Hao ndio wanatakiwa Tanzania na mataifa haya guji wapelekwe huko, kazi iishe.
Mm.
Akamwambia, na wewe umekuja, naomba unipe kitabu cha manabii. Eliya akasema, nakukabidhi bwana wangu. Yesu akasimama katikati, akachukua Torati, akaweka manabii, akaifungamanisha, akaita neema ya wokovu. Kwisha.
Amen.
Hesabu ya ajabu hii. Hesabu hiyo haipatikani kwenye vyombo vya hizi calculator, haipatikani kwenye vyombo vya sayansi.
Amen.
Unaiona hiyo?
Amen.
Torati T plus manabii. Hey, unaweka katikati, unachora msalaba, ametundikwa mwana wa Mungu, neema iletayo wokovu kwa walimwengu wote.
Amen.
Jesus. Tutawaona hao.
Amen.
Usikose kumwona Enoki pia aliyepaishwa Bwana.
Amina. Amen.
Paulo aliyepigwa fimbo nusura kama Yesu katika maisha yake ya kuhubiri Injili. Alipigwa karibia mapigo aliyopigwa Yesu kwa fimbo. Na zile fimbo alipigwa Yesu anapoelekea msalabani, wakizihesabu ndio aina za Paulo alipigwa, ilikosea fimbo moja tu. Na alikuwa anavuliwa nguo, anapiga bila nguo. Wewe. Wakarundika mawe siku moja. Hao ndio tutawaona kule. Na wakiwa huku wanang'aa wote kama jua.
Amen.
Mavazi yao ni ya utukufu. Wewe tutawaona wale mabinti sugu kama Esther walioingia kwenye ufalme kinyume na taratibu na walijitunza uzinzi hakukuwajua. Tutawaona binti Hadai Esther, kina Dorcas ambao watu walidai wafufuliwe kwa sababu hakuna hatia ya kufa kwao. Tuishi tu hapa ndani basi tukahubiri yote mpaka turudi Yesu arudi. Hii inapendeza. Tutawaona wale Petro mbaya akipita mtaani, mnaweka tu wagonjwa pembeni, kivuli kinapitia, wananyanyuka.
Mm. Amen.
Wakina Bartholomayo wakachuna ngozi yote wakaitoa, wakamwanika juu ya jua, ufe hakufa. Walipoona haijatosha wakatumbukiza ndani ya mafuta yanayotokota. Akasema ndani ya hayo Ethiopia aliuawa, Ethiopia, hapo akakata kichwa. Hataki kuelewa somo. Akasema kateni navuka ng'ambo ya pili.
Amen.
Tutawaona huko baada ya kushinda huu unabii wa kipepo wa dunia hii na hizi falsafa na theory za mashetani. Sitawahurumia hawa manabii. Siku inakuja tutaingia mpaka vyumbani kwa njia ya redio,
Amina.
usiku na mchana.
Amen.
Mimi nitakuwa na kesho, nitakuwa nalala na amkia hapo hapo. Mimi na wao, wao na mimi, mpaka Yesu arudi kulichukua kanisa. Mimi na wao, wao na mimi, tunaenda tu, tunanyoshana tu mpaka kieleweke.
Mm. Amen.
Na nikwambia Mungu akishaandaa ni amri, atatoa watu kwenye mapango kwa amri.
Amina.
Sikilize. Nabii wa Bwana alihubiri mambo yafuatayo: toba na utakatifu wa Jehova katika Israeli. Yaani alipokuja aliwaambia Mungu wetu anatisha. Sawa? Ni mtakatifu. Mwogopeni, mheshimuni. Mpaka aliwaambia watu wasiachane kama wameoana. Alichukia mpaka kuachana. Malaki alisema hiyo. Sawa sawa eh? Mambo ya kuvunja ndoa kufanya alikataa. Huyu ni Mungu wa Israeli.
Siku hizi wanakaa na kikao na wewe, wanakuambia kama mke wako anakusumbua fukuza, weka talaka hapo, mpe aende kaoe binti hapa kanisani, tunakupa tena mwimba kwaya mzuri. Na hiyo amjui ipo. Ni wa mjini sana eh? Naomba niwaulize, hamjui hiyo?
Naijua.
Richard, huamini? Ningekusimamisha utoke nje. Hiyo nayo ipo, anakwambia huyo mama Neema akikuletea mchezo, timua asukuma kapeleke huko, leta wengine hapa. Wanakufungisha ndoa na binti wa kwaya. Na wanasema Bwana asema, na wananena kwa lugha. Sasa utaniambia za nani? Yes. Tunakwenda vizuri, utaniambia za nani?
Shetani.
Mashetani. Tongues of demons, lugha za mapepo.
Wanakutapeli eti ni lugha za roho wa Mungu.
Yeah. Anachukia kuwa jana.
Wacha.
Usimpende hiana mke wa ujana wako. Biblia Malaki anapiga misumari, anakomelea hapo, anasema usilete mchezo hapo. Kama ulimchumbia akiwa binti ukamdanganya unampenda, mpende mpaka muondoke.
Amen.
Hakuna kudanganya kwamba umeshashindikana kupendeka tena. Nenda naye mpaka safari ishe.
Amen.
Ukichoka utajua mwenyewe, si ulipakia, nenda. Manabii walikuwa wanahubiri hivyo. Wanandoa mmefika hapo, mmeelewa? Mniangalie kama mnielewi. Yaani kisha kaya moto unaanza kusema mimi nakuacha. Unamwacha unaenda wapi? Kaa humo. Mbona mnaniangalia kama mnataka kukimbia? Nimesema ukae humo humo. Aliyekupeleka nani? Na Mungu amesema msiachane. Amen, imeshindikana, tutasema kesho. Ila mbingu zilishakubali. Safari lazima iendelee.
Amen.
Sasa vijana msije mkakosea. Manabii watawahubiri kwamba msiachane. Kusema nilichagua vibaya. Hakuna kuchagua vibaya, ulikuwa na macho makubwa tu na ukaona kwamba anafaa. Sasa kama imeshakufunga, anasema mke wa ujana wako usimtendee hiana. Amechukia kuachana. Aoaye aliyeachwa azini. Haya. Nimewafikishia point nyumbani mioyoni. Mbaki nayo mpaka Yesu arudi. Wahubiri toba na utakatifu wa Jehova katika Israeli. Wanawake, vaeni mavazi ya kujistiri. Mungu ni mtakatifu. Walihubiri hivyo. Ni Mtume Paulo. Msiwatese mayatima na wajane. Mungu ni mtakatifu. Ni machukizo kumtoa binti yako kuwa kahaba. Sawa? Hao walikuwa manabii. Amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa mkono mlegevu. Yote manabii walihubiri hayo. Hawa leo wanakuambia tu ubarikiwe. Unakuja ibada saa 5 unawapa pesa. Siku ukijua nabii huyu ameitwa nani, utahama dunia hii. Utaona joka yuko nyuma yake, joka mkubwa ametoa meno, anasema karibu jehanamu. Ndio utaelewa kwamba ameitwa na nani huyu. Na wote walitembea kwenye mstari mmoja tu, utakatifu wa Jehova katika Israeli. Ndio maana walisema muheshimuni Mungu, muogopeni Mungu. Malaki anasema hata meza ya Bwana iheshimiwe. Ile meza ya Bwana, heshima. Msifanye nyumba yangu mahali pa kudharaulika. Hao ndio manabii. Hawa wa kwenu wametoka kwa nani? Ni amenituma, lakini narekebisha njia. Maanake Israeli ilikaa katika hofu siku zote kwa sababu ya manabii wa Mungu. Ndio maana wakati wa Elisha alipowapotosha wale wanajeshi walikuwa wanakuja kupigana na Israeli, akawapotosha njiani, si ndio? Akawaambia piteni huku, wakaenda njia nyingine. Baada ya hapo anasema kwamba na ijulikane kwamba yupo nabii katika Israeli. Nini maana yake? Manabii hao ndio walitumiwa kuleta hofu ya Mungu katika nchi. Je, wakwetu wametumiwa kuleta hofu ya Mungu katika nchi?
Pamoja wametumika. Anasema jambo la pili, maana nabii wa Bwana alitafasiri na kuyaeleza, andika hiyo, mapenzi ya Mungu. Unaweza kuandika mapenzi stroke au mstari makusudi ya Mungu. Alitafasiri. Ndicho ninachokifanya sana, nakwambia mtiririko wa urejesho wa Tanzania. Sawa? Huko kunaitwa kutafasiri mapenzi ya nani? Ya. Maana bila shaka mmekuwa na maswali. Sasa kama nchi iko hivi tunafanyaje? Si ndio? Sasa nakupa taarifa ya kufanya nini? Na tafasiri makusudi na mapenzi ya Mungu mtakatifu juu ya kanisa na taifa la Israeli. Ndivyo ilivyokuwa. Walitafasiri mapenzi na makusudi ya Mungu juu ya kanisa na taifa la nani? La Israeli. Ndivyo ilivyo kwa Tanzania. Kama yupo nabii mpime katika hilo. Ametafasiri siku gani mapenzi ya Mungu juu ya watu hawa? Eti anasimama mbele ya mtu anamwambia, "Wewe mama, wewe njoo hapo, wewe hapa." Ameshanyosha hivi umeanza kulia. Haujafika hapa. Na hivi kama umepuliza upepo. Kumbe ameshajua mazingaombwe ya shetani anapofanya kazi. Na wewe kwa sababu huna Mungu unakuja tu hivyo. Umesimama, anakufanya hivyo, unasimama kama umeganda kama kijiti. Yaani hawa watu wana mambo ya ajabu. Umeshaganda, alafu hapo anakuambia, ninaona nyota yako imepelekwa kaburini, sasa inarudishwa. We, niulize swali, tunaishi kwa nyota, tunaishi kwa jina la Yesu Kristo?
Kwa jina la Kristo na neema yake.
Sasa nyota imetoka wapi? Alinipigia mtu simu juzi. Nilimkoromea. Bwana Yesu asifiwe, amina. Yaani mimi kuna mwanangu mmoja anaonekana ana nyota kali. Wewe nikamwambia, hapo hapo hujaendelea nikukatize mdomo chwa, nikanyamazisha. Unasema mwanao ana nini? Nikamuuliza katoa wapi? Ungeniambia hivi mwanangu ana neema ya Mungu ningekukubalia. Lakini ukiniambia ana nyota kali nitakufurumua na kukufukuza, kwa sababu mtu haishi kwa nyota.
Amen.
Sio umedanganya watu. Eti upati kazi kwa sababu nyota yako ilichukuliwa. Wewe uolewi kwa sababu nyota yako ilichukuliwa. Wajuaje hilo? Kama muda haujafika? Huduma yako haufanikiwi kwa sababu hujaenda kwa manabii wa kupake mafuta. Walisema mwambia mingine mmoja walimwambia, unakumbuka? Walikwambia eti madhabahu ili ikue haraka umwage mafuta hapo. Na mafuta watakwambia bila shaka utoe kwao ambayo wameombea kwa mashetani. Eti unaambia mtu nyota yake ilipelekwa zi wapi? Mimi hapa naishi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wanao hata kama anapata A kwenye hisabati, hana nyota. Ni neema.
Amen.
Nikamwambia sawa. Akasema samahani mtumishi, na ni mnyenyekevu, nampenda huyo baba, alikuwa mnyenyekevu. Nikamwambia unasikia? Tena usirudie kusema hivi. La sivyo hii namba yangu ufute kwenye simu. Usirudie tena, mtoto wako hana nyota, hana chochote cha namna hiyo. Huyu mtoto muombe, alafu uangalie vitu vingine. Unaweza ukaona wewe ukaona kwa macho yako ukaanza kusema nyota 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 nyota. Kumbe mtoto anachukuliwa na ufalme wa giza. Akaenda kuwa agent. Wewe lazima uombe pia ujue ni nini kilicho ndani yake. Ni kweli ni Mungu au ni vitu vingine. Uwe makini. Kwa sababu kunaweza kuwa na ufahamu mwingine ambao ni wa kipepo na ukasema ni Mungu huyo. Wewe acha mambo ya nyota kabisa kwenye maisha yako. Hata wale waliokuja kumwangalia Yesu alipokuwa amezaliwa, wale walikuwa astrologers, wasoma nyota, sio waliokuwa na Roho Mtakatifu, walikuwa wasoma nyota. Wakaona nyota ikianguka kwa usomi wao wa falsafa na astrology ya nyota, wakaona kwa elimu yao hiyo nyota sio ya kawaida, tulifundishwa hivyo. Maana alikwambia walikuwa na Roho Mtakatifu? No. Wale mamajusi manake astrologers, wanaosoma nyota, wanaoangalia nyota na kutafsiri ikoje. Ndio hizo elimu manabii wamewaletea kanisani. Nyota, nyota, kazi nyota, kuoa nyota, kuolewa nyota, huduma nyota, kila kitu nyota. Wewe nani kakwambia?
Walipofika wakaona, waliangalia ilipokwenda kutua, ndio wakaenda wakamkuta mtoto. Walipofika pale wakashangaa shangaa, wakaenda zao. Wakasahau kurudi walikotumwa. Wakaenda njia ya kwao. Mungu akawapofusha, ninyi hata hamuhusiki, nendeni mliko mnakotaka kwenda. Mwacheni mfalme aje kuthibitisha kazi yake kwamba uzao huu lazima shetani ainuke kinyume chao. Mfalme akataka kumuua mtoto. Haleluya. Hata hivyo wamesherehekea Christmas na hawajui hayo. Si ndio? Wamekula mpaka wengine wamepigana chupa kichwani, mapepasua macho, wengine zinaa, wengine jana wengine wamepata mimba hii. Si ni jana ni juzi? Juzi. Wameshapata mimba huko mitaani tayari. Kesi zimeisha. Hata kama mimi sio nabii wa kuona, nimeshaona. Zipo mimba zimetungwa jana ambazo sio halali. Tena wanafunzi wa sekondari wamepewa mimba kwenye Christmas. Hawajui mambo haya. Ufalme. Ndoa zimevunjika tarehe 25. Maana hawajui mambo ya kuzaliwa kwa Yesu. Wanasherehekea siku kwa kula na kunywa na kufanya zinaa. Hawakujua maana ya Kristo kuzaliwa. Maisha yao yamekwenda pabaya. Kesho kutwa mimba ambayo hajui imetoka wapi. Anazaa, anamwambia baba yake, hata sijui, hata huenda alibakwa huko kwenye sherehe. Mambo ya ovyo. Usikilize vizuri. Walitafasiri mapenzi ya Mungu na kuyaeleza makusudi ya Mungu matakatifu juu ya kanisa na taifa la Israeli. Nisikilize. Walipoingia vitani wakashindwa wa Israeli, Mungu alimtuma nani? Nabii. Nenda umwambie Joshua, mambo yamekwenda hivi kwa sababu kuna mtu ana dhambi katikati yenu. Wakati wa Gideoni mambo yameharibika kwa sababu dhambi mmeitenda, mmeiacha njia ya Bwana wenu. Hao ndio manabii wa Bwana. Hao wengine wanadanganya na Bwana hakuwatuma. Hii mimi ya mwanzoni sikuijua. Nilipokuja kuijua nikasema sidanganywi. Hata mimi kama nabii wa Bwana sidanganywi. Nilifungua mtandao siku moja nikamkuta mtu anahubiri habari ya dhiki kuu. Kabla ya dhiki kuu, dhiki kuu na baada ya dhiki kuu. Akawa amechanganya vitu vitatu. Anaambia watu kwamba swala la dhiki kuu tunajaribu kulikwepa lakini halikwepeki. Dhiki kuu itakuja kanisa likiwa hapa. Akasema mpinga Kristo tayari yuko duniani anafanya kazi. Nikamkanusha. Nikamwambia hapana, siri yake inatenda kazi sasa, lakini yeye hawezi kufanya kazi sasa mpaka Roho Mtakatifu aondoke. Manake mpaka kanisa liondoke.
Amen.
Imeandikwa hivyo. Na unabii wako na ufuta wote, nikablock ule mtandao, nikasema kwa hilo sikusikilizi tena. Nikabaki namsikiliza mmoja ambaye anatabiri kuja kwa Yesu katika unyakuo.
Amen.
Ikaishia hapo. Na anaeleza vitu hivi inavyoandikwa kwamba siri hii inafanya kazi hata sasa, lakini yeye hawezi kuja akafanya kazi tukiwa hapa. Tumemzuia sisi wenyewe na Roho Mtakatifu amemzuia kuingia. Akiondoka na kanisa, yeye anakuja kufanya kazi. Na ile sanamu ya machukizo itawekwa hekaluni kanisa limeondoka. Haiwezi kuwekwa kanisa likiwepo, maana Mungu hatakubali aabudiwe na miungu mingine. Lazima kanisa litoke ili mpinga Kristo aabudiwe na waliokataa imani ya kweli. Tuko pamoja? Haleluya. Wewe. Nimesema point ya pili, ya tatu. Andika. Alilenga kubadilisha mwelekeo wa Israeli. Na pia alipokuja, sawa? Alilenga kubadilisha mwelekeo wa nini? Wa Israeli. Wamama wakawa wanashangilia kule Kenya, wanasema mabinti zetu wamepo. Baada ya huduma ya toba kufagia nchi nzima, kufagia mpaka mwisho wa kona ya Mombasa walikokuwa wanalala na mbwa. Mombasa walikuwa wanalala wanafanya mapenzi na mbwa wanawake kule Mombasa. Toba ikafagia nchi nzima, wanawake wakajifunza kuvaa, watu maadili, Ndoa zinafungwa takatifu madhabahuni, hakuna kutorosha madhabahuni, kila kitu kikanyoshwa. Wamama wakaanza kupiga kelele wakisema watoto wetu wamepona. Hao ndio manabii. Those are the prophets. Nasema alilenga kubadilisha mwelekeo wa Israel kutoka duniani hadi kwake Mungu aliye hai. Ndio malengo ya manabii, kubadilisha mwelekeo. Unajua kila mtu huwa na mwelekeo. Sasa hivi ukiangalia vijana wa sasa kama ni mabinti, wakishatukua kidogo wanatafuta wapenzi. Kweli sio kweli? Alafu msijifanye hamjui nasema nini. Nitawafikieni hapo mlipo. Kakisha kuwa tu maziwa yamechomoka kidogo, wakisha pamevimba kidogo, wameanza kutafuta wapenzi. Ni kweli sio kweli? Sasa hivi sio? Unakuta ka form 2 kijana kadogo kama ka form 2 kana simu, kana kaongea na mpenzi pia.
Ila tuna mapepo tu.
Mapepo. Unaona amesema wana mapepo hao wote. Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Nabii alipokuja aliangalia taifa akasema, kazi yangu ni kubadilisha mwelekeo wa hawa vijana wamrudie Mungu aliye hai. Ndio ilikuwa kazi ya manabii wa kweli. Geuza warudi, roho ya mbuzi, roho ya kahaba, uzinzi itoke katika maisha yao, wakae katika njia za Mungu. Waache mikanda ya pornography, mikanda ya nini, ya vita, ya kichana, sijui vitu gani, mikanda ya Kichina, wanachinjana, wanapigana vita. Futa hiyo vitu kwenye jamii. Na viroba na bangi, toa watu kwenye njia hiyo, wairudie njia ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya manabii. Asingefika furahisha akahubiri mafanikio. Wakati vijana hapo furahisha mzunguko, wanavuta gundi, wanalewa, wanafanya vitu vya ajabu, wanakamata watu mpaka ubakaji unafanyika kule. Asingekuja nabii kuhubiri mafanikio pale.
Amina.
Alikuja kuihubiri njia iliyonyoshwa ya Bwana ili hawa vijana wairudie njia ya uzima.
Amen. Amina.
Huyo ndio nabii. Sijui hata ukitoka hapo ukapotea, basi nenda mwenyewe tu umepotea. Haya mambo tunaelewa.
Amen.
Vivyo hivyo mchungaji pia unalinda kundi kwa kuhakikisha lisiishi maisha ya dhambi, ili liwe na amani na Mungu alibariki. Alielekeza, sema nimesema kwa kwake Mungu aliye hai kwanza. Yaani walipokuja walisema turudi kwa nani? Kwa Mungu wetu. Msivae hivi. Naona siku hizi sekondari wanatepesha sketi wa mabinti. Sasa mimi nauliza, mlianza ushoga lini? Huo ni ushoga. Binti anatepesha sketi. Mimi sijawahi kuiona, niliona Tanzania. Kwa sekondari anaifungia hapa. Na manabii wanakuja tu wanawaangalia. Wanawaita kwenye mikutano, wanawafanya tamasha la kutoa nini? Mapepo. Eti tamasha. Unaweza kufurahia kutoa tu mapepo kila siku. Wanawafanya tamasha. Tukifanya tu power huko. Kwa sababu nyinyi mnafanana. Sikiliza. Ujumbe wao ulikuwa wa toba. Message of the prophets. Ujumbe wao ulikuwa ni wa toba. Irudieni njia ya Bwana Mungu wenu. Hallelujah. Hallelujah. Hosea anasema katika siku za mwisho, baada ya toba kufanyika, Mungu atamwaga roho wake kwa wote wenye kweli. Ishara ya manabii wa kweli. Ninachokifanya, nafanya kazi waliofanya manabii, na bila shaka roho hiyo iko juu yangu.
Amen.
Vivyo hivyo, haikupunguzwa.
Amen.
Nitahubiri hivi, hata ukiniamsha usiku wa manane, nenda ukahubiri. Tubuni, nitaanzia hapo. Geukeni. Yaani ukiniamsha tu kwenye usingizi nisijue ulikuwa ukanipiga teke, hebu anza kuhubiri. Na utashangaa naanzia hapo. Turudi kwenye njia. Tugeuke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siwezi kuhubiri kitu kingine kwa sababu ile roho inafanya kazi hivyo hivyo. Nitamtuma Elia nabii katika siku hizi, kabla ya siku ya kuja Bwana. Lazima atume roho ya kuhubiri toba kabla ya kuja kwa siku ya Bwana, ili kuleta upatanisho kati Ya wanadamu walioasi na Mungu wao.
Amen.
Niendelee? Nabii alihubiri kwa kuweza kuona watu walioiacha njia ya utakatifu. Kiswahili ukiandike vizuri. Alihubiri kwa kuweza kuona watu walioiacha njia ya utakatifu. Ina maana ni lazima manabii waliona. Ndio maana Samueli alikuwa anaitwa muonaji, kuona. Walikuwa wanaona, yani wanakuja kwenye taifa, Mungu anawaeleza kila kitu kilichoharibika. Basi nikusimulia kidogo na mimi Mungu aliniambia nini wakati nakuja Tanzania. Ukipenda kusikiliza hii. Nilikuwa nimetoka Eldoret, Kenya, mkoa wa Bonde la Ufa. Nimepanda gari la Nyaugenya la usiku. Mimi napenda kusafiri usiku nikienda taifa lingine kama Kenya. Magari ya usiku ni mazuri sana. Sio kwamba wanakamatwa njiani wananyang'anywa simu. Japo kuna matukio mikoa mingine, lakini huo mkoa sijawahi kuona. Nikapanda gari ya usiku nikaanza kuja. Ghafla nimefika katikati ya Migori na Eldoret, katikati. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti, walikuwa wameweka nyimbo za kuabudu za mkutano wa toba kwenye basi hii. Ile mkutano wa 2015. Sio 2000, sio 2015, kwa sababu nimekuja 2009, ulikuwa mwanzoni mwa 2005. Wameweka ule wimbo unaimba ule mrefu, zile zinakuwa saa nzima zinajirudia. Sasa nimekolea kwenye kuabudu, nimetulia. Ghafla nikapitiwa na Mungu huwa anaweka gundi kwenye macho kama anataka kuongea na wewe. Wakati mwingine anafanya alafu unazima kidogo. Nikawa kama wanasema trance, umechukuliwa kwenye usingizi wa ghafla. Nikaangalia mbele mpaka wa Kenya na Tanzania huu, alafu ndani ya Tanzania nikaona kama macho, kuna nini? Nikaona watu hapo kwenye zinaa live hivi ya macho. Nikashtuka. Nikataka niache kuangalia. Hii ni nini Mungu? Kwa nini? Nini kinachoendelea? Akaniambia taifa unaloliendea sasa kuna Mungu anaitwa zinaa, anaabudiwa. Hawakunusurika watoto wa primary wala sekondari wala vyuo vikuu wala ofisi za kazi wala kanisani. Akaniambia ni Mungu anayeabudiwa, unapoenda waonye. Alipowatuma walikuwa wanaona watu walivyoiacha nini? Njia. Yaani nabii kama haoni watu walivyoiacha njia, hiyo ibada usikae, ondoka. Get out, usikae. Waliona. Sio heri na baraka kwanza, sawa? Watu walivyo nini? Hama ile njia yenu. Wanapita maporini, wanaita, wanapiga simu kutafuta njia iko wapi. Na wachungaji wao wana Biblia kwenye mapori, sawa? Wako porini huko huko. Anatafuta jinsi ya kupata njia. Pale nikisoma haya maandiko nitapata kupona leo. Anasoma hapati kitu bado. Kwa sababu njia ameiacha. Ghafla nikaona sanamu pia, sanamu iliyochongwa. Na hii nini Mungu? Niko kwenye gari, sio nimelala. Nimechukuliwa katika roho. Akaniambia katika nchi hiyo unayoienda Tanzania wanaabudu sanamu kupita maelezo. Uabudu wa shetani. Ukoje? Mchawi na mshirikina ni Mungu wa Tanzania. Na mnajulikana mpaka Afrika Mashariki na dunia pia, mnajulikana kuwa waganga stadi. Wapo kwenu. Akikuloga mganga wa Kenya unakuja huko anakufungua wa Tanzania. Una dawa kuliko ya wale. Na kila Mtanzania anaamini uchawi sana. Wengi wao, wachache ndio hawaamini habari za uchawi. Akaniambia ndio nchi unayoienda. Nilikuwa nawaza kiroho changu kama kinaweza kazi ile. Sababu nilikuwa sijui kama kiroho changu kinaweza kufanya kazi kama hiyo.
Ngumu, uchawi, Mungu, zinaa, unafanyaje hii kazi? Ili taifa unawezaje? Kabla hiyo haijafika, kabla sijaondoka kwanza, kuna nyingine. Nikapelekwa Tanzania, nikapelekwa nikaona kuna kitu kama duka limetengenezwa vizuri, duka lakini wanauza madawa. Mmewahi kuona huku mjini kuna maduka ya madawa, ukipiga mpaka ufume pua, si ndio? Ni harufu kali, alafu mtu limekaa tu linauza. Sasa watu wana mioyo. Tuwasaidie hawa watu wako. Watu wana mioyo. Yaani duka linanuka maiti. Yeye moto anafoka anameza tu, anauza mpaka asubuhi, tumbo halivimbi. Watu wana mioyo ya ajabu, wamekamatwa. Hamjawahi kuona? Mimi nikipita napiga nafunga pumzi mpaka duka la tai. Alafu natembea haraka niwahi kupita, maana mazingira hayatoshelezi. Lakini jamaa limekaa tu linauza, hii hapa 5,000, hii hapa linanusa pia. I see. Kuna watu wana matatizo Tanzania. Na ni mengi hapa mjini haya maduka. Mengi.
Sana.
Na watu wanaingia kila saa, wana foleni huko. Watanzania wanaamini uchawi na ushirikina. Hata ungewaletea Yesu anayeokoa bure. Akaniambia ushirikina, uchawi, niko kwenye gari. Uchinjaji wa albino. Ninaangalia hivi mkanda nimekaa. Aliwatuma wa kwanza kwa kuona walivyoiacha njia watu hao. Sasa ile nyingine nirudi kwenye duka nikaona limetengenezwa. Alafu ndani kulikuwa na madawa ya kila namna, ya kila, unajua Tanzania kuna viwanda vya madawa ya kienyeji, madawa ya kila aina. Mpaka madawa ya nywele ya kienyeji, ya kila kitu. Wana kiwanda. Nikapelekwa mbele ya lile duka, nikasimama. Niliposimama nikaambiwa nyosha mkono, nikanyosha. Anza kupambana nao kwa jina la Yesu. Wanatupa mishale inakuja ikifika hapa inaondoka yenyewe. Kwa jina la Yesu wanarudisha kwa jina la Yesu. Tukaenda, mwishowe nikanyosha, wakabinuka na duka lao. Mungu akaniambia sasa utaweza kurejesha Tanzania mikononi mwangu.
Amen.
Hii ni tamu.
Amen.
Ndio maana hii madhabahu imewindwa mpaka wakachoka. Wamejaribu kwa mbinu zote. Siku moja alikuja joka mwenyewe kupambana na hii madhabahu. Na niko madhabahuni hapa. Tukapambana. Akatoweka. Nilimnyofoa mimi. Katafuta hivi. Akaenda huko na yani alitokomea amekata roho anaenda. Wanapigana. Akaniambia hawa watu miungu yao ni hii. Sasa maana yake ni lazima manabii walitumika kwa kuweza kuona watu walivyoiacha nini njia ya utakatifu. That was it. Huwezi kuja kanisa la wazinzi alafu unakaa unasema ni nabii ukahubiri baraka. Lazima Mungu akupe taarifa kamili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti mnakumbuka siku ninakuja huko mara ya pili, mara ya mwisho ile karibia samani sio wewe Richard, ule karibia mkutano wa furahisha wa 2015 mara ya mwisho nakuja. Madam Mashinga, unakumbuka hiyo? Hata hayupo, haelewi kama ninasema nini. Wakati wako mkutano wa mwisho ule wa 2015 kabla haujatokea, niliwahi kuja kanisani kule. Kule mlikokuwa. Haleluya. Siku nimefika, wakawa wamezuia kunikaribisha madhabahuni. Nikawa nimekaa tu huko kwa watu, nimesimama. Ghafla alifikiria mtu mmoja anaitwa nani yule? Yule mzee anaitwa nani? Yule kijana yule Joseph Bernard. Akaniita kutoka huko, akanitoa, akanipeleka wapi? Kwa kuomba ruhusa. Aliponiita nikiwa huko sikujua kinachoendelea huko kwa watu. Lakini nilipotoka tu hatua ya kutoka huko, nilipokanyaga madhabahuni hivi hapa kulikuwa na kochi ilikuwa zimewekwa hivi. Nilipokanyaga tu madhabahuni kupanda juu hivi, nikasikia sauti, Ikabodi, Ikabodi. Nini maana yake? Ukiwa Mungu na utukufu wake umeondoka. Walifanya kazi kwa kuona. Watu Walivyoiacha njia. Unampa unabii mtu wa mafanikio, mtu mzinzi, mwasherati, kwaya imeharibika, hata hakuna mtu salama. Watu wameishi kinyume na Mungu, unawabariki. Naomba nisome maandiko. Waliweza kuona, nimesema waliweza kufanya kazi kwa kuona watu walivyoiacha nini? Njia. Alafu manabii unaweza ukawaelewa hivyo. Yaani kila wakati ya wananga ujumbe nzuri. Utashangaa tu. Sasa hata tulipofikia hapa hawezi kutuma baraka. Haleluya. Mwanangu mmoja karibu akimbia uzazi. Karibu akimbia uzazi, akimbia kabisa akasema na hii huduma ni ya vitisho tu, haina hata haina maelekeo. Ameshacheka, amejua ninasema nini. Yaani kila siku tu ukiamka tu wewe pita hapa, pita. Sasa hii ndio kitu gani? Akataka kuacha na huduma. Alipokuja kuelewa, yaani sasa hivi yuko vizuri kabisa, yuko paradiso na Yesu. Anajua kwamba huduma za namna hiyo zinafanyikaje. Sababu naweza kukusingizia kwamba nakwambia kwamba utabarikiwa, utainuliwa. Kesho ukafa, mimi naulizwa damu. Kabisa, ukafa tu kazikwa. Mungu ananikamata mimi kwamba huingii mbinguni kwa sababu huyu alikufa ukiwa unaona. Na nimesema katika kitabu changu cha Ezekieli, mtu mbaya akiwa anatenda mabaya, nikatoa sauti ya maonyo juu yake, lazima umwambie. Ukimwambia dhambi yake hatakufa, ataishi. Lakini usipomwambia, akifa katika dhambi yake, damu yake nitahitaji mikononi mwako. Nalijua hilo sharti. Tutapambana na wewe mpaka uingie mbinguni.
Amen.
Maneno hayo hayatageuzwa. Maonyo hayatakoma usiku na mchana. Ukiyachoka hayo, katafute manabii wa mjini.
Amen.
Look for them. Wapo wengi. Ukitaka nikutajie na nikuchoree ramani jinsi ya kufika na gari la kupanda. Kama unataka, unamtaka wapi? Wakule. Panda gari pale, uende juu hivi, meko, geuza hivi, utafika. Nakwambia. Unataka yupi? Na unataka yupi? Hiyo gorofani. Gorofani ukifika, alafu bonyeza kwenye lift namba 5, alafu itaachia, utaingia. Utaenda utafika, utaingia kwenye ibada yake. Ukitaka hao nitakuonyesha pia walipo. Hizi njia ziko hivyo. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Bi harusi lazima awe na viwango vya kuingia nyumbani. Eti unaweza tukoa mwanamke hata nywele hajui kuchana, samahani lakini point. Akishaamka asubuhi matongo uchoni mpaka hapa. Liko tu hivi asubuhi asubuhi mpaka saa 8 liko tu hivi. Yaani matongo tu limekaa kama shetani wa watu fulani, limekaa tu hivi.
Shetani wa Jaruo.
Meno halijapiga mswaki miaka 2. Ugali wa bibi yake aliyefariki kabla ya kuondoka, alimpikia ugali kabla ya kufa, bado ugali uko. Alafu namwambia unaleta kabisa mbele ya watu. Meno yameoza, yamekatika, mdomo nusu yamekatika, yapo meno nusu mdomo. Alafu unaleta hapo unasema haleluya, huyu hapa ndio Bwana amenijalia. Kwenye nywele kuna nini? Wale wanaitwaje wale wadudu? Chawa wapo. Na wewe umeleta kwamba unasema watu huyu ni mjumba. Bila shaka kesi itaishia hapo. Kama mimi ni baba na kukata miguu. Najua wamecheka wanafikiri nazungumzia mwilini. Nimezungumzia rohoni.
Amen.
Kwamba hata biharusi wa Yesu hawezi kuingia na uchafu.
Amen.
Harujui kuvaa. Likiwa linakula mezani, linadondosha michuzi kwenye blouse. Yaani linakula michuzi hapa. Kama amevaa suti kama hii, utakuta michuzi kama mto Mara, mchafu hivi umekwenda hivi. Nini mbona una tai au nini? Hapana, hii sio tai, ni uchafu wa kula. Unafikiri watu kama hawa wanaolewaje? Sasa nina maana hii. Yaani hili kanisa haliwezi kwenda hivyo. Haiwezekani. You cannot take such a church in heaven. Huwezi kupeleka kanisa kama hili mbinguni, haliingii na Yesu hawezi kulichukua. Bandia chafu. Blouse utafikiri kwamba nini mbuzi alikuwa anakula hapa akatema, alafu baadaye tembo akakanyaga. Yaani lina vibaya. Anatembea nalo kwenda kununua mboga sokoni. Huyu na anaolewaje? Ina maana hii, ina maana kwamba lazima mbingu wanaingia watakatifu tu walioandaliwa kwa muda, Wamevaa vazi la kitani nyeupe ing'araye safi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ugali alijui kupika. Haiwezekani. Kipika ugali ukigusa vidole hivi naingia hivi narudi na ugali wote, yani unakwama kwenye vidole. Alafu ni unga unga. Alafu unakuta unga kabisa mbichi, hata wengine hawakuweka maji. Sijui alipikaje mpaka unga mwingine hauna hata maji ya kuingia humo. Ni maburungutu tu ya maunga, alafu anakwambia ugali huu kale. Anapigwa nao usoni anarudi nao. Kwa nini? Huyu hafai kuwa bi harusi kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Lazima ana neno na anaweza akawahubiri watu. Mama mchungaji. Hiyo imekaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata mwilini lazima iwe hivyo pia. Watu wale wangi wa aina hiyo.
Mm.
Kama mkikataa na hiyo pia mkatae.
Hatuwezi.
Lakini msiende huko. Maana sitaki kuhubiri dunia.
Amen.
Nataka nihubiri kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya. Hayo mengine tuyaachie wa dunia, sio? Dunia yahubiri hayo. Sisi tuhubiri ufalme wa Mungu. Sasa kuna mambo kama hayo. Ila hata hivyo mtu akishaokoka lazima awe na nidhamu, maadili, tabia, usafi. Lazima awe navyo. Hiyo ni tutafundisha siku nyingine somo la usafi kiroho na kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumzia kwamba ni lazima kanisa waweze kuona watu walivyoacha njia na njia ya utakatifu. Twende katika sema Hagai 2:1-5. Hagai 2:1-5. Asome aliyepata kwa lugha ya Kiswahili. Josephine, hujapata? Toa sauti kabisa ili ifike kwenye simu hapo.
Katika mwezi wa saba, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyoiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Amen. Nataka nikupe kitu cha ajabu ambacho kimetokea. Hagai ametabiri sura ya kwanza, hakutoa faraja yoyote. Lakini nilisoma jana kwamba kuna mahali palipofika baada ya watu kutii, Mungu akasema naye. Nianzie kwako mwenyewe. Mungu akikuagiza kitu chochote, Jehova Mungu wa Israeli, unapokifanyia tu kazi, umefungua mfereji wa Mungu kusema na wewe. Umenielewa? Umenielewa? Ukikosa kukifanyia nini kazi, ananyamaza kusema. Asemi lolote, kwa sababu anataka kubaki kwa Mungu. Akisema anataka kuona utii wa kile alichokisema. Hata wewe kama ni mchungaji, Mungu anaweza kuanza kusema na wewe kuhusu uendeshaji wa huduma yako. Anakusema, anakwambia, anakwambia. Ukianza kukosa kumtii anavyokuelekeza, kuna siku atakoma kusema na hatasema tena. Mnamsema wa rehema, lakini mimi nakwambia hatasema. Kwa kuwa tu alikwambia kitu fulani haukuweza kutii, alafu ananyamaza. Baada ya wana wa Israeli kutii maneno ya Hagai, Mungu alimtumia kusema Bwana yupo pamoja nanyi.
Nilisoma jana. Sura ya pili tena neno la Mungu likamjia tena, kwa kuwa walikuwa wameshaanza kutii na kutenda, Mungu akaanza kusema. Na ndivyo ilivyo katika maisha yako binafsi. Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe vitu vya msingi tu? Ametumia Biblia, ametumia watumishi wake, anatumia njozi, ndoto, maono, sauti, matukio. Na unajua kabisa huyu ni Jehova amesema. Unapokosa kuitendea kazi, Mungu ananyamaza. Pili, hata akionya usipite njia hiyo. Ukitii mara ya kwanza, Mungu atasema kwa jambo lingine, liwe la heri au la maelekezo, kwa kuwa umetii. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kufundisha sayansi ya watumishi wa Mungu, yaani ndivyo utakana uishi na Mungu wako. Akionya usitii au kusikiliza, atakoma kusema. Hatari yake ni hasira itawaka juu yako au akuache. Vitu viwili. Na ikiwa anamtumia mtumishi kusema na wewe, kwa sababu hiyo lipo nilifundisha hapa, tuache ujinga, si ndio? Anatumia kusema juu yako, kukuonya. Akasema mara ya kwanza, hukutii. Kwa wanadamu hutumia, kama ni mtumishi wake anaweza kurudia tena, akarudia, akarudia. Akiona huwezi kutii, hawezi kusema na mtumishi kwa habari yako, atasema na mtumishi kwa habari ya watu wengine. Wewe unawekwa pembeni. Tumeelewana? Haleluya, haleluya. Na utaona moyo wa huo mtumishi haukuelekei tena, wala hajali unaishije, unataka nini, unafanya nini. Na utaanza kusema ni wachungaji wasiojaa, na hiyo iko kanisani, si ndio? Wenye midomo mirefu. Si wewe mchungaji ujali basi, hata ajali kiroho cha kanisa, yeye anakusanya sadaka. Haukumbuki siku Mungu amemwambia akuambia unakwenda vibaya, akakueleza ukamjia juu, eh? Ukamwambia maneno yako, mmeongea ndio umekuja kuniambia. Ukumbuki siku amekwambia ulikopita siko, wewe ukaanza kubisha. Sasa atafika mahali hashughuliki na wewe, unaanza kusema Mungu ni Mungu. Nakwambia na kumfundisha anavyofanya kazi na watumishi wake. Alafu ikifika kwa manabii ndio hatari. Hapo ndio anaweza kugeuza njia na usione hata kanisani akamuondoa akaondoka. Usikae, nenda na usile chakula chochote, ondoka. Mradi kwamba sauti hiyo hawakuweza kuitii. Hebu nisikilize. Mungu desturi yake ni kwamba akisema ukimtii huongeza bidii ya kusema na wewe, na hufurahia pia kusema na wewe. Mtoto ambaye ukiamka asubuhi nyumbani kwako, niwaulize wazazi, si mpo eh? Msijifanye watoto wenu nyumbani ndio mnawapenda wote kwa moyo wote, msinidanganye. Kuna watoto fulani hapo nyumbani ni wa bidii, kazi mchapa kazi, kila kitu yuko vizuri. Hata ukienda dukani akili zako ukumbuka pipi umletee huyu kabla ya wengine. Unahisi kama kuna kitu kinakuvuta sana, huyu mtoto ndio yuko vizuri hapa. Na hata ukitaka kuacha mji unamwambia samani, naondoka hapa na kuachia wewe. Ndivyo Mungu alivyo. Anaposema alafu ukamtii, ni kuchochea aendelee kusema na wewe na afurahie kutembea na wewe.
Amen. Amen.
Ukikataa anapiga kona, anakwenda kwingine. Nani ananisikia?
Amina.
Maana niipenda hiyo.
Amen.
Si umeanza kugundua kwamba unafunga milango mwenyewe? Alipokuambia ufunge, mwana ukufunga. Wakumbuka? Alipomwambia mtumishi mwambie asikose ibada, wewe unajizungusha. Siku asipojali mtumishi, usije ukamuita bora mchungaji. Yaani ikitokea unalaaniwa wewe. Alikwambia hii hapana. Si ulisikia? Fuata njia. Najifanyaje kama Mswahili? Fuata njia. Amesema Mungu.
Unakuja madhabahuni, binti unaimba, mchungaji anavyokuangalia Mungu anamwambia huyu binti ameanza kuingia duniani, huyu hapa. Huyu Neema, huyu. Neema wa wapi? Wa Sengerema. Mungu anamwambia huyu hapa. Mwambie. Unamwambia anakujia juu. Sikusema wewe. Anayezungumza sio mchungaji, ni Mungu anasema. Umeacha njia, si unaonekana. Ukishaanza kuwa mzinzi huwa unaonekana mpaka macho, tembea na kuongea na unavyoangalia angalia, hata ibada ushughuliki nayo. Ukija kama unavizia tu, hauna chochote. Umeanza kutoka kwenye njia. Mwanzoni ulikuwa na hofu, ulikuwa ukitembea na Mungu mikesha, ulikuwa unakuja ibada zote, una hofu, ukikosa ibada unatoa taarifa. Si ulikuwa hivyo? Sasa umeanza kuacha njia. Hii njia umeanza kuiacha. Si ulikuwa unapita huko, mara unapita huko, unaanza kusema mimi yuko rohoni, sitaki hata mambo yako. Nisikilize tangu leo. Ni Mungu anasema, usidanganye kwamba nikiwa nyumbani ninakuwa ninaomba nazama rohoni. Swala ni hili, njia ulikuwa unapita umeiacha. Yes. Ndio maana yake. Waweza kushindana na Mungu wewe? Waweza? Nani kama Bwana wa majeshi? Nani awezaye kushindana na Mungu awekaye misingi ya dunia bila nguzo? Nani awezaye kuiambia bahari mahali pa kukoma kama sio Jehova? Nani aliyeweka misingi ya dunia bila nguzo? Aambiaye bahari mahali pa kukoma, na yeye achukuaye maji na kuyatia katika ardhi, tsunami za Asia zile. Nani afanyaye mambo hayo? Nani anasababishaye mawimbi baharini? Nani awezaye kushindana na Bwana wa majeshi? Kisha iache njia, inajulikana umeiacha njia. Lakini chako cha kuzunguka zunguka hicho, unaambiwa hii njia umepita kwingine. Hata kama unasema mimi nina amani, nasikia nina amani tu. Kwani tatizo ni amani? Unaweza kuwa na amani yako, lakini sio amani ya Mungu. Nani ameelewa? Kama mna roho vya kichaa, endelee. Tutaona mwisho wake. Ukipatikana mbinguni basi nitajua na mimi nimeingia kuzimu siku hiyo. Kwa staili hiyo ukapatikana na mimi nimeingia na kuzimu, na mimi nitakuwa najua nimeingia na mimi pabaya. Hey. Anasema baada ya Mungu yupo pamoja nanyi. Sura ya pili inaanza maneno hayo hayo ya aina ya kutia moyo, kwa kuwa watu walikuwa wametii sauti ya Bwana, walikubali maneno ya nabii wa Bwana Hagai, walitii, walitenda. Ni kuchochea Mungu kusema. Na ukitaka kujua, tii mambo haya uone. Hata mambo ambayo wanadamu wanachukua nguvu kuyafanyia kazi ili wapate majibu, atakupa majibu ya wazi wazi hivi hivi, kwa kumtii na kutenda anachokitaka. Mtii Mungu. Tii anapoagiza. Anaposema wewe sikiliza, elekea. Siliwafundisha siri jana, si ndio? Siri ni ndogo, mtii Mungu. Haya mambo ya kulumbana umri, sijui nini, mimi najua niko rohoni na mimi nimeokoka pia, wewe na wewe umeokoka na sisi tumeokoka wote. Achana na haya mambo ya ovyo ovyo. Wewe fuata njia ya Bwana, mtii Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu aliye hai. Sikiliza anataka nini na utii. Anasema in the seventh month on the 20th first day of the month. Nasoma Kiingereza katika in the second year of Darius king of Persia came the word of the Lord by the prophet Haggai, saying, neno la Bwana limjia mara hiyo, ni mara ya pili katika ufalme, utawala wa huyu mfalme wa Persia.
Anasema, speak now to Zerubbabel son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua son of Jehozadak the high priest, and to the remainder of the people, say. Mungu akaendelea kumpa jumbe kwa habari ya wale viongozi wa nchi Yuda, alafu na wale makuhani. Sasa kwa kuwa mmekubali, si ndivyo? Tanzania irudi. Sasa tufanye hivi. Unaona, anaanza kuwapelekea maelekezo. Maana baada ya kutii alianza kutoa nini? Maelekezo. Sasa wewe kama mkuu wa mkoa wa Nyamagana, ni mkuu wa mkoa wa Mwanza au wilaya ya Nyamagana, sasa fanya hivi, hii wilaya inaweza kuishi hivi, tufanye hivi na hivi, tuandae mikutano hivi. Akaenda kwa wale makuhani. Sasa mnasemaje? Tufanye hivi, tuandae kongamano la wachungaji. Unaona? Sasa Mungu anaanza kutoa yale maelekezo baada ya nabii kusikilizwa au sauti ya Mungu watu kuitii. Alianza kutoa maelekezo. Kutokutii ni kufunga maelekezo ya Mungu maishani mwako. You block everything. Atawapa ushuhuda huyu mama, nitampa muda hapo mbele, tuna siku nyingi, sawa? Atawapa ushuhuda. Niliye nawaambia kwamba nilienda kufunga siku 30 kwake huyu hapa, sawa? Nikiwa niko kwenye maombi, ndio Mungu akanionyesha Mungu yuko wapi? Nje. Nikamwonya mchungaji ambaye ni mume wake aliacha njia. Nikamwambia, samahani, ninaona mbwa nje wa kizungu. Alikuwa mbwa wa kizungu, yaani amenawa kama amepigwa dawa, amekaa. Na mnajua mbwa ni kahaba, zinzi. Ninaona mbwa nje saa 3 asubuhi, sikuota usiku, asubuhi saa 3. Ilikuwa saa 3 asubuhi. Nilipitiliza kulala. Katika kupitiliza kulala Mungu akanitokea huko. Niambia kuna mbwa nje. Nikamwambia mchungaji, samahani, samahani. Angalia huyu binti anayekaa kwako. Angalia. Kuna mnaona mtego umefanya nini? Umefungwa na hautapita usipogeuza mahusiano yako na kaka binti kadogo. Kadogo sio mkubwa, kadogo. Nitakwambia umri gani, atatoa ushuhuda wakati wake. Hii atakumaliza. Ni wabaya sana katika kumaliza huduma na wanatumiwa sana. Hivyo lazima ujionyeshe kuwa mtumishi. Nilichokuwa nakifundisha hapa, ubaki kuwa mtumishi naye abaki kuwa mtoto wa kiroho. Usiweke ukaribu unaozidi nilivyoona. Nilikuwa nimeona kitu fulani, hakunikubalia. Leo yuko wapi? Atawaambia. Yes, alifunga maelekezo, ziba mlango. Na siku hiyo nilikuwa niende kuhubiri ibada ya Ijumaa. Ilikuwa ni Ijumaa, nimeonya Ijumaa, nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa. Siku naenda kanisani, tulipofika njiani alikuwa ameshaniambia unahubiri. Lakini nimefika kanisani, akasimama madhabahuni akahubiri mwenyewe, amekasirika. Nikamwambia okay, siwe ni dumu ya kukasirika. Kasirika vizuri. Tutaona mwisho wa reli.
Amen.
Reli ni ndefu, inafika Kigoma, Tanganyika. Tutaona mwisho wa ziwa Tanganyika. Uko wapi? Kutokutii ni sawa na dhambi ya uchawi. Kirahisi tu. Binti mdogo utasimuliwa utalia, ni mdogo. Leo tunazungumza hayupo kwenye imani, hata kanisani hayupo. Uwe makini. Kutii sauti ya Mungu unafungua maelekezo ya Mungu.
Amen.
Yaani Mungu anaweza kuelekeza. Vijana mnasikia? Yaani unaweza ukaishi na Mungu mpaka ukashangaa. Anakuelekeza kila unaishi mpaka unashangaa. Hivi kumbe ni rahisi kuishi kwenye imani. Ana usiku ukiamka, hujaamka anakuambia kesho kuna kazi hii, kuna hiki. Yaani kesho yako lazima uijue kama ukikaa na Mungu vizuri. Kila kitu. Mimi Mungu alikuwa ananifundisha mpaka kufagia nyumbani, kufagia ile hii kufagia. Naamka, kabla sijaamka naambiwa ukitoka hapa ndani usianzie hiki, anzia hiki. Kazi za nyumbani. Ninaenda kuanzia kufyeka fence ile fence ya barabarani ile ya kuja nyumbani ile ya nini, ile nini inaitwa ua, yule unaokuja. Nafyeka, natengeneza vizuri, nafagia. Naanzia kule. Ananiambia leo usianzie jikoni. Kwa sababu nilikuwa na wakati mwingine naachwa nyumbani, dada zangu wengine na wadogo zangu wameenda shule wakati nimemaliza. Hey, nashangaa mpaka kazi za nyumbani alikuwa akisema.
Mtii Mungu. Mtii Mungu. Mtihani wa maisha yetu ya kiroho ni kutii. Mtihani mkubwa. Pastor Fortunato. Mtihani kubwa. Tumtii Mungu. Akupa maelekezo kuhusu tabaruka, wewe yatekeleze. Kwa muda yataonekana kama hayazai matunda, lakini wakati ukitimia utashangaa tabaruka iko mikononi mwako. Yesu ameichukua. Hapa nilipo na mtii Mungu tu. Si rahisi kuishi katika nchi kama hii na mazingira niliyo nayo, na hata kukubali tuko katika mazingira haya ni utii. Lakini kadri unavyoona nahubiri kidogo kidogo hivi, ipo siku nitaikusanya Tanzania na kumpelekea Bwana wangu Yesu Kristo Mnazareti. Safari yangu ya utii haitakoma, taendelea tu mpaka siku ifike. Baada ya hapo akapeleka, nimesema akapeleka maagizo kwa liwali wa Yuda pamoja na kuhani. Mstari wa 3 unanishangaza. Who is left among you who saw this house in its former glory? Nani ambaye, nisikilize, nani ambaye ni mzee katikati yenu ambaye aliishi wakati hekalu la kwanza lilipokuwa? Ndio maana ya hii haya maandiko. Na akaona, naomba nimalize tu kutafasiri maana umeshaisoma, sio? Na akaona utukufu wa nyumba ile ya kwanza na huu. Hamuoni mambo yamekwenda sivyo? Anasema hivi. Sio imeandikwa hivi? Inaeleza hivi. Who is left among you who saw this house in its former glory, and how do you see it now? Mlipokuwa mmeiona mwanzoni ile nyumba, sasa hivi mnaionaje nyumba ya Mungu? Umesikia hiyo? Eh? Nani wamesoma kitabu cha Matendo ya Mitume? Kwa ishara ya mkono. Kumbe hamsomi Biblia eh? Mmekaa tu. Haya. Anasema, is not this in your sight as nothing in comparison to that? Akasema, hii nyumba mnayoiona sasa ya Tanzania, hili kanisa, hamuoni hakuna mfanano na kanisa la mitume? Eh? Kina Paulo, Petro, Yohana, Yakobo, Yohana. Anasema hamuoni kwamba hakuna kitu katika kanisa hili mkilinganisha na lile kanisa la kwanza la mitume? Hagai aliona tofauti ya kanisa la kwanza rohoni na kanisa la pili. Akagundua hili ambalo wametoka utumwani wamekuja hapa, hata walijali na waendi kanisani na ibada hawaendi na mikesha hawaendi, wanachukuana humo, wanapachikana mimba, kila kitu kimeharibika, wanatembea nusu uchi humo, uchawi na ushirikina. Manabii nao wamekwenda kwa Lusifa kupata upako. Akasema hii nyumba hamuoni kama si kitu mkilinganisha na ile nyumba ya kwanza ya mitume, kanisa la kwanza la Agano Jipya. Unaweza kulinganisha na kanisa hili? Unaweza? Hatukusikia Petro ameshikwa ugoni. Point. Haleluya. Hatukusikia kwaya yao wamepachika mimba mabinti wawili sasa hivi na wote wako nyumbani. Eti mlisikia kanisa la mitume hivi? Naomba tuwe pamoja, tuwe pamoja, naomba tuwe pamoja. Mambo ya kuwa nje lakini huko hapa sitaki. Hatukusikia kanisa la mitume walikuja wamevaa bisketi viko wapi? Hapo wamepaka mafuta. Miguu vizuri, wamepaka mafuta ili ionekane ing'ae. Unajua wanavaa alafu wanapaka ile mafuta laini. Hamjui ukahaba huo. Wanapaka vizuri mafuta yanayong'aa. Hii wanapokuwa wanacheza mnaona minofu baba madhabahu. Anasema hamuoni hili kanisa la sasa wanakuja kuonyesha watu uchi wao ibadani. Kanisa la mitume ilikuwa hivyo. Hao mitume wenu, mbona nasikia kuna mtume wa pesa, mtume wa bilionea, mtume sijui nini. Mlisikia Petro akijiita bilionea? Eh? Au mlisikia akijiita matetemeko ya upako? Mlisikia hilo? Asamani, nataka tu tunajibu. Mlisikia hilo?
Mulisikia wamepachikwa mimba binti watatu wametoka kwenye kwaya kwenye kanisa la mitume?
Hapana.
Mulisikia mizaha, kucheka cheka na gonga tano juu?
Hapana.
Mulisikia dole kwenye ibada? Mnajua dole? Mnaifahamu? Mlikuwa duniani, mnaifahamu dole?
Amen.
Hamjui?
Tunajua.
Siwezi kufanya nikiwa madhabahuni. Naomba onyesha. Hiyo umeiona? Sasa nakwambia hiyo mpaka ibadani iko dole, dole. Je, mliiona kwenye kanisa la mitume?
Hapana.
Waongo walistahimili kanisa la mitume kama Anania na Safira?
Hapana.
Je, mliwahi kusikia kuna mwanamke ambaye anaangusha vijana kwenye uzinzi kanisani kwa mitume? Mliwahi kusikia kuna vijana wanachukua mpaka wake za watu kwenye kanisa la mitume?
Hapana.
Mlisikia wamefanya kanisa mahali pa kuja kutafuta wanawake na wanaume? Anauliza, je, mliona upako unauzwa
Hapana.
na vitambaa vinauzwa? Mliwahi kuona?
Hapana.
Hatukuona
Chumvi iliuzwa?
Hapana.
hata kidogo.
Sabuni za upako zilikuwepo wakati wa mitume?
Hapana.
Ilikuwa ni damu ya Yesu.
Amen.
Leo wana fruto, wanasema si fruto, si ni fruto, si ni fruto, mimi sijui mpaka sijui kuitamka, ni fruto, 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 fruto.
Furuto. Furuto.
Mlisikia fruto huko?
Badala ya damu ya Yesu wanatumia furuto.
Huyu Hagai alikuwa anaona, anasema mkilinganisha hii nyumba ya Tanzania sasa hivi, je, hiyo ya wakati ule na hii kuna tofauti? Je, hamuoni kwamba hiki sio kitu hiki? Hamna kitu hapa. Wale mitume ulisikia wakihubiri mafanikio na pesa na utajiri?
Hapana.
Walihubiri ufalme na wakaufia ufalme wa Mungu aliye hai.
Amen.
Walimtangaza Yesu na kumdhihirisha. Akasema, je, mliona hiyo nyumba na hii? Hamuoni kwamba hii nyumba si kitu? Walilipa hela kwa sababu ya kuponywa?
Hapana. Hapana.
Palikuwepo na sadaka ya ukombozi,
Hapana.
offerings for deliverance. Toa pesa hii utafunguliwa matatizo yako. Ilikuwepo.
Walifunguliwa bure.
Kesi imeingia Tanzania. Hii nyumba si kitu ukilinganisha na nyumba ya mitume, kanisa la kwanza la Agano Jipya. Waliuishi utakatifu na kuhubiri utakatifu, na walifia imani ya utakatifu. Tutawakuta nyumbani. Samahani, tutawakuta nyumbani. We shall find them home. Palikuwepo ngwasuma. Binti anavuta sketi, anaivuta hivi, alafu anakaa hivi, wanaanza kucheza madhabahuni. Mliiona katika kanisa la mitume?
Hapana.
Mliisoma wapi? Anakata kiuno madhabahuni mbele ya wachungaji baba zake. Anakuambia ni sifa. Ndani ya semina yetu na kipindi tutaabudu Mungu, subiri kabla hatujamaliza. Tutanesa katika utukufu wa Mungu kitakatifu, utaona utukufu utakaokaa hapa ndani.
Amen.
Hey! Uliona vijana wanavaa vimodo, suruali imebana, ni kama chupa iliyo inaimishwa ya soda imegeuzwa imewekwa hivi. Ili na wewe kijana wa kiume, wasichana wakuone miguu ilivyo na misuli watamani. Ni kitu kile kile, hakuna tofauti. Upande ule ni vile na huku ni hivi. Kama mna manabii wanaoficha, mimi nitawafunua. Fahamu.
Amen.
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 Nao manabii wa kishetani, subirini. Inakuja siku.
Amen.
Mmoja wa Mwanza ameshakufa. Si mwajua aliyekuwa anaabudiwa? Mwajua alikufa?
Amen.
Alishakufa.
Amen.
Mliona mtu mweusi ana nywele nyekundu kichwani?
Hapana.
Mliona? Tunaenda. Mliona wamevaa kama wanakwenda casino au disco kwenye kanisa la mitume? Mlisikia mtume kamtongoza mke wa mtu? Biblia mmesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Nashukuru nimekisoma chote. Sikuona. Hey, nasikia kupaa. Mliona? Mliona vijana wametia dawa kichwani wa kiume, kalkit na hereni kwenye masikio wa kiume. Leo ni wacheza vyombo madhabahuni, wamevaa majins yameshuka mpaka chini, ndio wacheza vinanda. Nikuona na jeans hapa utakoma, takunyanyua mpaka nje. Tunaambia unakwenda kuchezea, unaenda Chicago kwenye beach za wahuni. Ndio wanatumia Chicago kwenye kwenda kwenye beach za starehe. Lakini kwa wanavua majinsi wanabaki na nguo za ndani. Chicago. Mtu hawezi kwenda Chicago kwenye beach amevaa suti, amevaa shati kama wewe kijana, anakwenda amevaa t-shirt limechora nge, limechora fuvu, wanawake uchi, anakwenda na jinsi, mifuko huku, mfuko huku, mfuko huku, mfuko huku, mfuko, yani kila mahali kuna mfuko, ndiye anakwenda beach. Mliona mitume wakivaa hivyo?
Hapana.
Mtume alivaa shati akaachia. Akaachia. Manabii wa leo anakutabiria madhabahuni shati liko nje. Hapa. Anakuambia naweza kusema na wewe, can I speak to you?
Na panchi na kamoja.
Wewe si unaitwa Fortunata, na ni kweli. Wewe si unazaliwa kwa Magembe, ni kweli. Umezaliwa kwa Makao, ni kweli. Mwezi, ni kweli. Ni kweli. Haya. Anaweza kuwa ameweka hata mkono mfukoni na huko ameshika microphone. Nakwambia hata kama ni Mungu hafanyi kazi hivyo. Jehova ni wa maadili na heshima.
Amen.
Yaani leo namaliza kila kitu kuhusu hao manabii. Maana yake ni hii, tunahitaji kurudi katika njia, na ninaomba katikati yenu Bwana awatwae watu watakaoleta sura ya kanisa la kwanza katika taifa hili.
Amen. Amen.
Hakuna kitu nisichokitamani kama kutokupata matunda. Kuna kijana mmoja amekuja hapa, mliniona wakati hatujaanza ibada ya makuhani, anaitwa Figen Ezron Mpongo. Ndiye amehariri kitabu changu cha kuishinda zinaa. Aliyekiona kile kitabu, ndiye mhariri wa kile kitabu. Alisoma chuo kikuu cha Sekomu Lushoto, Tanga. Huyo kijana tulikutana naye, nimeenda kuhubiri kijiji cha wapi kule? Bubango, Kigoma. Huko ambako nilikwambia wachawi walikuja kijiji kizima kupigana na mimi wakatoroka wote. Wachawi wa kijiji kizima. Ndiko alikotoka. Amekuja hapa nikamsimulia historia ya huduma hii. Amelia machozi. Kama uliona wakati natoka naye alikuwa analia anaondoka. Anasema nashukuru kwa kuona matunda ya huduma yako ya taabu katika taifa hili. Na nikamwambia kanisa hili mimi si mchungaji, yupo mchungaji. Na nikamwambia kuna wachungaji wengine wawili pia wamezaliwa katika huduma hii na kuna wengine. Tunalea hapa watu waende kuponya Tanzania.
Amen.
Ametoka hapa analia machozi. Kaniambia tarehe 1 niende kwake jioni nimsalimie tu, maana ameshangaa. Nikamhadithia sala la radio akasema atukuzwe Mungu, maana anakumbuka aliponiona Tanga ilikuwaje. Nasema hivi, natamani kuona watu watakaotumiwa kuwa nguzo za taifa hili, ili tupate nyumba ya utukufu wa kwanza.
Amen.
Tukipaka makanisa tu matano yenye utukufu wa kwanza ni sawa. Kutoka pale Mungu anaweza kufanya lolote. Akipata Mabinti wangapi? Watakaosimama kama wale mabikira kwenye Biblia ile nyingine, kwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ngapi? Ya 9. Ni 4 5. 4 walikuwa wakitabiri. Tupatane vijana tu wachache kama wanne, kama kina Meshach, Shadrach na Abednego. Tuwasimulie wale wawepo sasa hivi ambao watafanya hiyo kazi. Tuirudishe nyumba ya kwanza. Kesi za ugoni zitoke kanisani. Kesi za mimba za ovyo ovyo makanisani ziishe. Tuone kanisa la mwanzo. Patikana kina mama ambao wakitaka kufa tunazuia kifo. Tunamwambia Mungu hawa sio wakufa. Angalia kazi yao. Tanzania imerudi. Sijui nitawapata.
Amen.
Sijui Bwana atawapata, sijui.
Amen.
Hebu nisikilize. Nani aliyeiona nyumba ya mitume wa kwanza na anayeiona nyumba ya sasa ya Tanzania? Hamuoni hiki si kitu? Hamuoni hiki si kitu? Hii nyumba sio. Mimi sijawahi kuona mtume wa pesa. Mimi sijawahi kuona. Nasikia Tanzania wapo. Mimi sikuwahi kuona nabii wa pesa anayetabiri M-Pesa hela zinaingia hapo. Mimi sijawahi kuona. Manabii walimshuhudia Mungu, alafu Mungu alitembea na watu akawabariki mwenyewe huko mbele ya safari. Sikuwahi kuona kanisa la mitume nilipokuwa nasoma, mabinti wanakuja na sketi ndefu nyeupe inaonyesha mwili mzima, alafu imechanwa kutoka huku mpaka huku, mguu uko nje. Mimi sikuwahi kuona. Nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikuwahi kusikia walikuwa wanatongozana kwenye kanisa la mitume wakiwa kanisani. Sijawahi kuiona. Nasikia ipo Tanzania. Mpaka wanalala nao na washirika wao, wanalala nao. Nisikia Tanzania. Lakini sijawahi kuiona kwenye kanisa la mitume. Nilikuwa nasoma Biblia nzima, nikagundua kile kitabu ukisoma unaweza kwenda mbinguni baada ya kukisoma. Ni kizuri kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikuwahi kuona wanabeba mtu wanaigiza kwamba ni kiwete kwenye kitabu cha mitume. Hapana. Walikuwa wanaponya kabisa, kabisa. Kabisa, yani ni kiwete anatembea. Watu wanasema tunamjua. Alikuwa anaishi ile nyumba. Kasimama. Basi hawa Paulo wana Mungu hawa. Wana tuokoke. Sikuwahi kuona. Haya mambo tunasema leo, unahamisha mtu kutoka mahali ili aje kudanganya watu muujiza. Inaendelea Tanzania, furahisha mara nyingi. Sikuwahi kuona katika mikutano ya mitume kuja kutoa ushuhuda wa kupata utajiri mwingi duniani. Hapana. Shuhuda zao zilikuwa za aina ya mbingu. Na si kwamba hawakubarikiwa. Soma Biblia vizuri. Walikuwa watu wazuri. Priscilla na Akila walikuwa mtu mume na mke. Walibarikiwa maishani mwao, ndio walimtunza Paulo siku moja kwenye safari ya Injili. Priscilla na Akila, mke na mume, wakakaa na Paulo kwenye nyumba yao kwa muda alipokuwa anakwenda kuhubiri Injili. Lakini hawakutoa hizo shuhuda hata madhabahuni. Walitoa shuhuda za ufalme wa Mungu unavyojengwa.
Amen.
Unajua hizo shuhuda za pesa na nini zimeharibu kanisa sana. Kwa sababu watu wamekuja kufanya show ya madhabahuni. Imebaki show sasa. Ni wakomoe leo nimepata. Nani aliyeona nyumba hiyo? Naomba nimalizie mstari unaofuata. Yet now, kuanzia sasa, be strong. Anamwambia huyu Zerubabeli, uwe mwenye nguvu. Alert, makini, makinika sana. Kuna vitu vitatu: nguvu na umakini. Sawa sawa? Nguvu na nini? Arudia, nguvu na umakini.
Umakini.
Alert. Yaani ukisikia tu speaker imelipuka, imeungua. Yaani ndio maana yake. Unasikia sauti unajua hiyo imeungua. Ndio maana ya kuwa makini. Sawa? Unaona umeanza kanyagisha watu mafuta fresh, hey, tayari kanisa limeoza.
Unashtuka, unaelewa. Yaani wewe ni wa makini kujua kinachoendelea. Nasema alafu jambo lingine, and courageous, uwe na nini? Ujasiri. Courageous maana yake ni kuwa jasiri. Ujasiri, nguvu na umakini. Unahitaji ujasiri, nguvu na umakini katika kazi ya Mungu. Sawa, andika hivi vitu. Nguvu za Mungu, sawa? Ujasiri na umakini. Mwepesi wa kujua kinachotokea, kinachoendelea, kusoma mazingira yamebadilika, mtoto wangu ameshaiacha njia, huyu hapana. Ni mwepesi mwepesi. Unajua ukienda hivyo kijeshi kijeshi, sawa, utaponya nafsi za watu. Unahitaji. Naenda kumaliza, muda wetu nafikiri unakaribia. Says the Lord, be strong, alert and courageous. Akarudia tena mara ya pili. Joshua son of Jehozadak anawaambia makuhani kitu kile kile. Mungu asingesema na makuhani hivyo bila kutii. Sawa sawa. Baada ya kutii aliwaambia. Sasa hivi anawaambia waache uzinzi na uongo na nini. Lakini wakishatii atawaambia muwe na moyo mkuu. Sawa sawa. Haleluya. Ukigundua semina hii ni kama imekuja kuwatia watu nguvu na kuwaponya. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Yaani tunachokifanya hapa tunatia nguvu kanisa liendelee na safari. Na naamini kuna watu wamepona tayari. Anasema, and be strong, alert, courageous, all you people of the land. Akasema kwa kuhani kitu kile kile, akasema kwa liwali kitu kile kile, akasema kwa watu wa nchi kitu kile kile. Hakubadilisha. Mungu ni mkweli. Aliweka kile, aliambia makuhani kitu kimoja, akawaambia watu kile kile, na akawaambia maliwali ushujaa, sawa, ujasiri, umakini na nguvu, vyote aliwapa. Fanyeni hivyo. Unajua unaweza kuwa mtu wa kiroho lakini hauna umakini na kutafasiri mazingira ulio ndani na unachokifanya, ukafa kiroho. Unaweza pia ukafa kiroho kwa sababu ya ujinga wa namna hiyo. Anasema, says the Lord, and work for I am. Na mfanye kazi. Akawaambia baada ya hayo fanyeni nini? Kazi. Fanyeni kazi. Fanyeni kazi ya nani? Ya Mungu. Fanyeni. Mkishapokea hivi vitu, fanyeni kazi. Si Mungu amesema kwanza Mungu pamoja nanyi.